Sherehe ziliandaliwa, viongozi na waalikwa muhimu walihudhuria siku hiyo ya ndoa ya Chani na Muja. Maham alisimama na kuwaambia waalikwa, leo ndo ile siku tuliyokuwa tunaisubiria, siku ya kihistoria, siku ya ndoa ya mwanangu Muja na mwakilishi wa Madha Sindu, yani nyota wa Mohenjo-Daro Chani. Watu walishangilia na burudani zikaendelea, lakini huku ndani Chani hakuwa na furaha kabisa. Mama wa Muja, yani mke wa Maham, alijaribu kumfariji, lakini moyo wake ulikuwa mzito. Akilini mwake alimfikiria Salmani tu, na ghafla Junu alitokea akamwambia Salmani kaja. Na kweli ghafla Salmani alitokea. Chani akamwambia unafuata nini hapa? Salman, kwa nini unajilazimisha kuolewa na mtu usiyempenda? Chani, mimi sina jinsi Salman, hili lilishapangwa toka zamani. Salman akamwambia Chani, usikilize moyo wako, usijilazimishe kufanya kitu ambacho moyo wako haukipendi. Wewe ndio mwenye maamuzi, unatakiwa kuamua sasa ili baadaye usije kujutia. Chani, mimi naogopa sana Salman. Muja na baba yake ni watu makatili sana, wanaweza wakanifanyia mabaya mimi na baba yangu. Salman, Chani, unafahamu kabisa mimi nakupenda na mimi nafahamu kabisa moyo wako unanipenda mimi, kwa hiyo ondoa shaka, mimi nitasimama na wewe mpaka mwisho. Lakini ghafla Muja alitokea na kumkaba Salman. Chani alijaribu kuzuia lakini Muja hakuelewa. Salmani akaanza kula kipigo. Kitu ambacho Muja hakukijua ni kuwa Salmani naye ni shupavu. Wababe wawili wakasimama, mkono ukapigwa. Chani hakuwa na la kufanya, alibaki kushuhudia tu. Mikono ilipigwa kavukavu mtaani huku watu wakishuhudia. Wakati kule ndani sherehe zilikuwa zikiendelea, huku nje mikono ilikuwa ikipigwa. Ngumi zilipigwa ndani zikatoka nje, zikatoka nje zikarudi tena ndani. Huku wananchi walijitokeza kutaka kushuhudia harusi ya mwakilishi wa Madha Sindu, lakini wakazuiwa getini. Kwa mshangao geti likafunguka lenyewe na wababe wawili wakajitokeza huku wakizichapa. Watu walishangaa kumuona bwana harusi akizichapa na Salman, lakini ghafla baba yake alitokea akamwambia Muja acha. Vibaraka wa Mahamu akaingilia kati na kuwatenganisha. Salmani akatiwa nguvuni. Mahamu, huyu ni nani anakuja kuleta vurugu siku ya ndoa takatifu? Lakini yule kibaraka akasema huyu ndo yule niliyemuona na Chani. Mahamu, kwa hiyo kumbe huyu ndo yule anayewarubuni watu wa Mohenjo-Daro, na kumbe huyu ndo yule niliyeambiwa amemrubuni Chani. Chizi Jakiro alikuwepo na alikuwa anaangalia kila kilichokuwa kinaendelea. Mahamu, kwa hiyo huyu anatakiwa apate adhabu ya kifo tena hapa hapa. Chani na baba yake walishtuka. Askari Lotar na mdogo wake Salman nao walishtuka. Kuhani mkuu ambaye ni baba yake Chani akaingilia kati, akamwambia Mheshimiwa Mahamu, leo ni siku takatifu, leo ni siku ya ndoa takatifu, hatutakiwi kumwaga damu. Hata hivyo pia Mohenjo-Daro na sheria zake, hatutakiwi kumhukumu mtu bila kujua ukweli. Lakini Muja aliingilia kati, hapana baba, ukweli si mmeshauona, mmeshuhudia wenyewe kinachoendelea, huyu anatakiwa auawe hapa hapa. Mahamu akamwambia mwanaye, hapana Muja. Kisha akamsogelea akamnongoneza, tulia, mimi nina mpango wa jinsi ya kumuua huyu, huyu atauawa na Bakar Zokar, we tulia. Mahamu akasogea akawaambia watu, ni kweli kabisa leo ni siku takatifu, hatutakiwi kuichafua mikono yetu, na huyu tutampa nafasi ya kujitetea, na nafasi yenyewe ni ndani ya ukumbi wa mapambano. Anatakiwa apambane na Bakar Zokar, akishinda atakuwa hai. Watu walishituka kusikia Bakar Zokar, lakini Salman hakuogopa, naye akaongea, hakuna shida, nitapambana, lakini kama nikishinda hakuna tena ndoa kati ya Muja na Chani. Chani macho yakamtoka, lakini Muja pia ni kama hakukubaliana na hilo swala, lakini Mahamu akasema sawa, hakuna shida. Chani alimuonea sana huruma Salman kwa sababu aliwafahamu vizuri watu ambao Salman atapambana nao, asingetoboa. Salman aliwekwa gerezani kusubiria siku ya hukumu yake. Kwa kufahamu Salman anakwenda kufa, Chani na baba yake kuhani mkuu walikwenda kumuona Muja na kumuomba msamehe Salman na ndoa ifungwe kama kawaida, lakini Muja aligoma. Muja, wewe najua huna mapenzi na mimi, mapenzi yako yapo kwa kale ka jamaa. Sasa subirieni wewe na babako, mtashuhudia Bakar Zokar wakikanyonga kale ka jamaa. Kuhani mkuu hakuwa na jinsi, alimwambia Chani tuondoke. Chani aliondoka, lakini aliumia sana na maumivu yake akayapeleka moja kwa moja hekaluni. Akaenda kumlalamikia Madha Sindu, kwa nini ulinichagua mimi? Kwa nini ulinichagua mimi niwe mwakilishi wako? Kwa nini ulinichagua mimi niwe nyota wa Mohenjo-Daro? Ona, kwa sababu hiyo nataka kusababisha damu isiyokuwa na hatia imwagike, tena damu ya mtu ninayempenda. Kwa nini lakini, kwa nini? Tafadhali naomba Madha Sindu, tafadhali naomba muokoe yule kijana, tafadhali na kuomba. Kuhani mkuu alikuwa akimwangalia binti yake tu alivyokuwa anamlalamikia Madha Sindu, na hapo akaamua afanye jambo, akaondoka. Ni jambo gani? Basi tukutane katika episodi ya 6. Ukitaka kuifuatilia vizuri story hii, ingia YouTube, andika Director Mo, kisha bonyeza tu picha ya huyo jamaa mwenye kofia nyekundu, lakini usisahau kusubscribe ili kila episodi kufikie kwa wakati. Chao.